Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninawakaribisha kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu, anatupenda, ndio maana tuko mahali hapa jioni ya leo. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele kwa uwepo wako mahali hapa. Na popote mnaposikia sauti hii, karibuni sana kwenye ibada yetu ya jioni. Tunakaribisha praise kwa wimbo wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kwenye ibada hii. Roho wa Mungu katufundishe kuomba mahali hapa, hatujui kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu katusaidie wewe kwa neno lako la Rumi 8:26. Tusaidie kuomba Roho wa Bwana, tusaidie kuomba mwalimu wetu, tufundishe. Roho Mtakatifu katawale mahali hapa na nguvu zako na uweza wako. Tawala kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Tawala Roho wa Bwana, tawala mwalimu wetu, tufundishe kabisa. Tawala Roho Mtakatifu, tawala na hizo nguvu zako. Tawala Roho Mtakatifu, tawala mioyo ya watu, tawala fikira za watu, tawala fahamu za watu. Roho Mtakatifu tawala, tawala na hii ardhi ya mahali hapa, tawala na hii anga la mahali hapa. Roho Mtakatifu tawala na nguvu zako, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho Mtakatifu. Tunakuja mbele zako kwa Zaburi ya 51 tukiomba toba na msamaha. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena mbele zako tukiomba toba na msamaha pale tulipokosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Tunaomba Mungu ukatuhurumie, ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako Yesu Kristo, damu yenye nguvu na mamlaka. Utuoshe kabisa uovu wetu, maana sisi ni wakosefu, maana sisi ni wenye dhambi. Tuoshe Bwana, tuoshe Roho Mtakatifu, tuoshe kabisa, maana sisi tunazijua dhambi zetu, tunasogea na dhambi zetu kwenye kiti chako cha rehema. Tunaomba Mungu katuhurumie, tunaomba Mungu katutakase, tunaomba Mungu katusamehe. Tusamehe Mungu wetu, tuhurumie Mungu wetu. Takasa na hii anga la mahali hapa, takasa na hii ardhi ya mahali hapa, takasa kila kona, takasa kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Takasa Bwana, takasa Roho Mtakatifu, tuoshe kabisa, tuoshe kabisa, tuoshe dhambi zetu Bwana, tusafishe kabisa, tusafishe Roho Mtakatifu, tuoshe hata kama zikiwa nyekundu. Tunajua Mungu wewe ni wa rehema, wewe ni wa msamaha. Tuoshe kabisa, tuoshe uovu wetu katika jina la Yesu Kristo tumeomba toba na msamaha. Tunakaribisha kwa wimbo wa
Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana, Bwana Yesu ndiye ni Bwana wa vita, ni Bwana, Bwana Yesu ndiye Bwana wa vita, ni Bwana, Bwana Yesu ndiye Bwana wa vita, ni Bwana, Bwana Yesu ndiye Bwana wa vita, ni Bwana wa vita.
Tunakuja mbele zako kwa Isaya 54:17. Kila silaha itakayosimama mahali hapa haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kupiga silaha zote za maadui zinazosimama kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunaangusha maashera yao, tunaangusha madhabahu zao, tunapiga kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Tunapiga hao wanaohujumu ibada kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote ambazo ni chafu zinazojihuzurisha kwenye ibada kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu kaziangushe, nguvu za Mungu zikaziangushe popote zilipo, popote zinaponyemelea ibada hii kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho ya mpinga Kristo, mapepo, majini, majinamizi, vinyamkera, vibebwengu, tunaviangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaviangusha chini, tunaviangusha chini. Havina nafasi kwenye ibada yetu ya leo. Havina nafasi katika jina la Yesu. Nguvu za giza tunaziteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, simama mwenyewe kwenye ibada hii, ukapigane na hizo nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Tumezipiga nguvu za giza. Amen. Tunakaribisha wimbo wa kushukuru.
Tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele.
Shukuru kwa maana fadhili zako ni za milele.
Oh, tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele.
Tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele.
Kwa maana fadhili zako ni za, oh, fadhili zako milele ni za, oh, fadhili zako za milele ni za milele.
Ni za milele, ni za milele. Ni za milele, ni za milele. Unayo nguvu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu analo jambo la kumshukuru Mungu. Omba, mshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kwa kufika mahali hapa, mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu mtakatifu, tukikushukuru kwa ajili ya ibada hii ya jioni ya leo. Tunasema asante Mungu mtakatifu. Asante kwa kutupa Roho yako Mtakatifu kuja mahali hapa kutusaidia. Asante kwa kutusamehe dhambi. Tunakushukuru Mungu maana umetusamehe na kutuhurumia. Tunakushukuru Mungu kwa kupiga hizo nguvu za giza. Tunasema asante Mungu mtakatifu. Asante hata kwa zawadi ya pumzi tulionayo, ni neema na rehema. Wako mwingine wanapumulia mashine, lakini kwa neema yako Mungu sisi tunapumua vizuri. Tunakushukuru wewe Mungu. Tunasema asante Mungu. Sio kwamba hao ni wamekukosea, sio kwamba hao ni wamekosa, ni neema yako tu Mungu iliyotufanya sisi kuwa wazima. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante hata kwa afya tulionayo. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wataenda kutulisha jioni hii ya leo. Ninasema asante kwa ajili yao Mungu, kawape nguvu na uweza ili waweze kutuongoza vema. Ninasema asante kwa ajili yao Mungu, ukawape nguvu ya kutuongoza. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ninasema asante kwa kila mmoja mmoja aliyofika mahali hapa kwenye ibada hii, na wale ambao walitamani kuja mahali hapa hawakuweza. Ninakushukuru pia kwa ajili yao Mungu mtakatifu. Ninakushukuru hata kwa ajili ya watu wanaopita huko njiani. Ninasema asante kwa ajili yao, maana ni watoto wako. Ninasema asante Mungu. Asante Baba wa mbinguni. Asante kwa jioni nzuri ambayo imependeza sisi kuwa mahali hapa Bwana. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Ninasema asante kwa uzima tulionao. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Ninasema asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya wachungaji watu watakaoenda kunena pia jioni hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninajua ni neema na rehema Mungu. Ninakushukuru hata kwa kazi zinazoendelea mahali hapa Mungu mtakatifu. Ninasema asante kwa ajili ya kanisa lile la Keys of Christ. Ninakushukuru Mungu. Anasema asante Mungu hata kwa ajili ya waumini wote. Ninasema asante Baba wa mbinguni. Ninakushukuru. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi kwa ajili ya ibada hii ya jioni ya leo. Piga makofi ya shangwe, hayo ni ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Shangilia, shangilia, makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu wetu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kunyenyekea kabisa, kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu Wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Azama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Oh, tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
Hakika Bwana, mwabudu Bwana. Hakika Mungu tunasema hakuna usiloliweza. Litukuzwe, liinuliwe, lihimidiwe jina lako, jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Watoto wako tuna kila sababu ya kukuabudu wewe, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kukutukuza, tuna kila sababu ya kusema hakika wewe ni mwema kwenye maisha yetu. Tuko mbele zako watoto wako jioni ya leo Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuhudumie sawa na mapenzi yako, na yeyote uliyomkusudia siku ya leo Bwana Mungu Mtakatifu akapokee sawa sawa na mapenzi yako. Tunajiachilia mikononi mwako Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu ufunguae, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Basi tuketi. Haleluya. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa Jumatano nzuri ya leo kabisa ambayo Bwana imempendeza tena tuweze kukutana mahali hapa kwa ajili ya mwendelezo wa maombi yetu. Amina. Leo tutakwenda kuomba na tutakwenda kupiga kila roho za wapingao ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi katika maisha yako. Tutakwenda kupiga roho zote za wapingao ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi katika maisha yako. Amina. Na wewe ambao unatufuatilia kupitia redio yetu ya Fungua Radio, nikukaribishe sana tuweze kuendelea pamoja na maombi haya. Tunaona kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 15 na ule mstari wa 4 na wa 5. Waamuzi ile sura ya 15 na ule mstari wa 4 na wa 5. Kupiga roho za wapingao ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi katika maisha yetu. Waamuzi ile sura ya 15 na ule mstari wa 4 na wa 5. Tasoma katika jina la Yesu. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300. Kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Mstari wa 5, alipokwisha kuwasha moto vile vienge, akawachukua mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akateketeza matita na ngano hata na mashamba yao
Ya mizeituni. Amina. Tunaona hapa Samsoni alitumia kingangao kama ya moto, akateketeza kila mashamba na vyote ambavyo vilikuwa kama ni upinzani kwake. Amina. Nasi leo tunaenda kutumia moto. Samsoni alitumia moto kama silaha, na sisi tunatumia moto wa Bwana kupiga roho za wapingao ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi katika maisha yetu. Nasi tunakwenda kutumia silaha ya moto kupinga watupingao, wale ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia wewe na pia kuzuia nguvu za Mungu tenda kazi kama moto katika maisha yetu. Amina. Kwa hiyo unapokwenda kuomba, unakwenda kuomba hizo roho za wapingao, unakwenda kupiga kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kalama na kadhalika. Kwa watoto, kwenye mashamba, kwenye ustawi, kwenye afya na kila maeneo mbalimbali. Amina. Ikiwa kama Samsoni alitumia kama silaha, na sisi tunakwenda kutumia moto wa Bwana kama silaha ya kuangamiza, kama silaha ya kupiga, kama silaha ya kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote watupingao na wale ambao wamekuwa wakipinga nguvu za Mungu kwenye maisha yako, wakipinga ustawi wako, wakipinga huduma yako, wakipinga hatima yako, Bwana anakwenda kuwashughulikia katika jina la Yesu Kristo. Tumesoma kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 15 na ule mstari wa 4 na wa 5. Ombi letu linasema kupiga roho za wapingao ambao wamekuwa vikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi katika maisha yetu. Naamini kwamba tunapoishi kuna wapingao. Unapotaka kufanya biashara kuna wapingao. Unapotaka ustawi unaonekana kwenye maisha yako kuna roho za wapingao ambao wao wamekuwa wako kinyume na wewe, kinyume na ustawi wako, kinyume na uzao wako, kinyume na ndoa yako. Hizo roho zipo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Nasi tunakwenda kuzipiga hizo roho ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho na kuharibu maisha yetu na kuharibu hatima zetu. Amina. Samsoni alitumia moto kama silaha, na sisi tunakwenda kutumia moto wa Bwana. Tunakwenda kutumia moto wa Bwana ambao utakwenda kushughulika kabisa na hayo mambo yote ambayo adui amekuwa akiyaleta kwenye maisha yetu. Amina. Tukisoma pia na ile Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 na ule mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 4 na ule mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 na ule mstari wa 24 unasema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo tunakwenda kutumia moto wa Bwana. Amina. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao. Huu moto ulao wa Bwana basi ukale kila ambavyo vinavyokufedhehesha kwenye maisha yako, kila ambavyo vinaleta aibu kwenye maisha yako, vile ambavyo vinakufanya kushindwa kwenye maisha yako. Huu moto wa Bwana ukale jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Praise team, karibu kwa ajili ya wimbo mmoja. Alafu tutasimama, tutakwenda kupiga hizo roho zote ambazo zimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yetu.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote
Mbele za Mungu, jiandae kabisa kwa maombi. Tunaenda kupiga roho za wapingao ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia au kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi kwenye maisha yetu, sasa na Waamuzi 15 mstari wa 4 mpaka wa 5. Andaa moyo wako kwa Mungu. Tunaenda kupiga kila roho za wapingao, wale wanaozuia nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu zisitende kazi kama moto ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo tutasimama na Waamuzi 15 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako sasa na kitabu cha Waamuzi 15 mstari wa 4 mpaka wa 5. Samsoni alikuja mbele zako akatumia moto, akateketeza mashamba ya Wafilisti, aliteketeza mashamba ya Wafilisti kwa kutumia moto. Na sisi siku ya leo tunatumia moto, moto ulao, ule moto ulioshuka kutoka mbinguni, ule moto wa Eliya uliolamba zile sadaka, ule moto wenye nguvu na uweza ndani yake, ndio tunauhitaji kwa muda na wakati kama huu. Huo moto ukashuke ndani yetu, huo moto ukashuke ndani ya nafsi zetu, huo moto ukashuke ndani ya nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Moto wenye nguvu na uweza ukashuke mahali hapa sasa, ukashuke kwenye vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kinywa cha mtu wa mahali hapa kikageuzwe kuwa moto sasa, vikageuzwe kuwa moto, moto ulao unaoteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho zilizojinua, kila roho za upinzani zilizojinua juu ya nafsi zetu, akili zetu, fahamu zetu, kwenye mashamba, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwa watoto wetu, kwenye kanisa letu, zinazokinzana na nguvu za Mungu ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, leo tunaziteketeza kwa moto, leo tunaziteketeza kwa moto, na moto unashuka mbinguni, moto ulao unashuka kutoka mbinguni, unateketeza kila roho, unateketeza kila roho, ikiwa ni roho za mizimu, Bwana anaziteketeza siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza, ufalme wote wa giza unateketezwa kwa moto, unateketezwa kwa moto siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho zilizojinua juu yetu Bwana anaziteketeza leo, Bwana anaziteketeza leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunajipatanisha na huo moto ulao, tunajipatanisha na huo moto ulao, tunajipatanisha na huo moto ulao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za upinzani zilizojinua ndani yetu siku ya leo tunaziteketeza kwa moto, tunaziteketeza kwa moto, na huo moto unashuka mbinguni, moto wa Bwana unashuka, moto wa Bwana unashuka ndani yetu katika jina la Yesu. Kila roho iliyosimama ndani ya afya zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zinazozuia nguvu za Mungu zisitende kazi kama moto ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, tunaita moto ushuke kutoka mbinguni, ushuke kutoka mbinguni. Huo moto unashuka, unashuka ndani yetu, unashuka ndani yetu, unashuka ndani yetu, unashuka ndani yetu. Huo moto unashuka sasa, huo moto unashuka sasa, unateketeza, unateketeza kila laana zilizotamkwa juu ya afya zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila laana iliyotamkwa ndani ya afya zetu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto, huo moto ulao, huo moto ulao ukashuke sasa ndani ya nafsi zetu, ndani ya afya zetu katika jina la Yesu, kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu katika jina la Yesu. Bwana kalambe hizo laana, Bwana kalambe kila laana iliyotamkwa juu ya afya zetu, iliyotamkwa juu ya afya zetu, iliyotamkwa juu ya afya ya watoto wetu, iliyotamkwa juu ya afya ya koo zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ugonjwa ulioko ndani yetu tunauteketeza kwa moto,
Tunauteketeza kwa moto. Moto unashuka kutoka mbinguni, moto unashuka kutoka mbinguni, moto unaolamba, moto unaolamba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo moto unamaliza kila ugonjwa, huo moto unamaliza kila ugonjwa, huo moto unamaliza, huo moto unamaliza, huo moto unamaliza kila ugonjwa ulioko ndani yetu, kila ugonjwa ulioko ndani yetu ambalo ni pando la adui, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto ulao, moto ulao, moto ulao umewaka ndani yetu, umewaka ndani yetu, unateketeza magonjwa, unateketeza magonjwa, unateketeza magonjwa katika jina la Yesu. Hata yale magonjwa yasiyokuwa na tiba Bwana anayamaliza, Bwana anayamaliza kwa moto, Bwana anamaliza kwa moto, Bwana anamaliza kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi umekutesa muda gani, leo Bwana anamaliza, leo Bwana anamaliza, leo Bwana anamaliza vifungo vyote vya magonjwa, hivyo vifungo vya magonjwa Bwana anashuka mwenyewe, anashuka kwa moto, anashuka kwa moto, anashuka kwa moto ndani yako katika jina la Yesu. Haijalishi madaktari walishindwa, haijalishi madaktari walisema haiwezekani, leo Bwana anaingilia kati, leo Bwana anamaliza, leo Bwana anamaliza, leo Bwana anamaliza, leo Bwana anamaliza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo moto unamaliza, huo moto unamaliza, unateketeza hayo magonjwa, unateketeza hayo magonjwa, unateketeza hayo magonjwa, hata kama ni ya kurithi, Bwana anayamaliza, Bwana anayamaliza, Bwana anayamaliza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kifamilia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana anayamaliza kwa moto, Bwana anayamaliza kwa moto. Na moto umekwisha kushuka, moto umeshuka ndani yako, moto umeshuka ndani yako, unapita, moto unapita, moto unapita kwenye damu, moto unapita kwenye mifupa, moto unapita kwenye nyama, moto unapita kila mahali, moto unapita, moto unapita kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu. Unafunguliwa kwa moto, unafunguliwa kwa moto, unafunguliwa kwa moto, unafunguliwa kwa moto. Hata kama unasikiliza hayo maombi kwenye redio, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anafungua familia yako, Bwana anafungua watoto wako, Bwana anawatoa kwenye mateso ya magonjwa, Bwana anawatoa kwenye hayo maonezi ya adui. Leo ni mwisho katika jina la Yesu, leo ni mwisho katika jina la Yesu, maana Bwana ameshuka kwa moto, Bwana ameshuka kwa moto, Bwana ameshuka kwa moto, Bwana ameshuka kwa moto katika jina la Yesu. Uponyaji wako unakuja kwa njia ya moto, uponyaji wako unaletwa na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea huo moto wa uponyaji, pokea huo moto wa uponyaji, pokea huo moto wa uponyaji. Tuma huo moto mpaka kwa wale walioko hospitalini. Bwana anaingilia kati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uponyaji unaenea, unaenda kila mahali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walioko hospitalini, wale wagonjwa mahututi, Bwana anawaponya kwa moto, Bwana anawaponya kwa moto, Bwana anawaponya kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa mauti siku ya leo, tunakataa mauti siku ya leo, tunasimamisha mauti kwenye kila hodi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu uponyaji wa moto umeshuka kutoka mbinguni. Uponyaji wa moto umeshuka, umeshuka, umeshuka kwenye nchi yetu, kwenye familia zetu, kwenye kanisa letu katika jina la Yesu. Magonjwa yanateketezwa, magonjwa yanateketezwa, magonjwa yanateketezwa, magonjwa yanateketezwa, magonjwa yanateketezwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anapita kuwaponya, Bwana anapita kuwaponya, Bwana anawaponya kwa moto, Bwana anawaponya kwa moto, Bwana anawaponya kwa moto. Moto wa uponyaji unapita, moto wa uponyaji unapita, moto wa uponyaji unapita ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Zile roho zilizokuwa zinazuia uponyaji ndani yako, Bwana amezipiga. Roho zote zimeteketezwa kwa upanga, roho zote zimeteketezwa kwa moto. Bwana amepiga hizo roho za mizimu, amepiga uganga, amepiga uchawi, amepiga kila roho zilizokuwa zimejinua kuzuia nguvu za Mungu ndani ya afya yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza umeteketezwa kwa moto, umeteketezwa kwa moto, umeteketezwa kwa moto. Wote waliokuwa wanazuia nguvu za Mungu ndani ya afya yako, leo Bwana amewateketeza, leo Bwana amewateketeza, amewateketeza kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale wanaozuia huduma za watu mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Mungu unashuka, moto wa Mungu unashuka, moto wa Mungu unashuka juu ya wale wazuiao, wanaozuia huduma, wanaozima huduma, wanaozima huduma, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu unashuka, unashuka kutoka mbinguni. Moto wa Mungu unashuka, unateketeza tawala zote za giza, ufalme wote wa kuzimu, ufalme wote unateketezwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza uliozuia, unaozuia, unayozuia kwa jina la Yesu, unaozuia huduma za watu mahali hapa na wale wanaotusikiliza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wale wazuiao wanateketezwa kwa moto, wanateketezwa kwa moto, wanateketezwa kwa moto. Wale waliozima huduma za watu, Bwana anawateketeza siku ya leo, wanateketezwa kwa moto. Mizimu inateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka ndani yako, moto unashuka ndani ya huduma yako. Yeyote aliyezika huduma yako, Bwana anashuka kwa moto, Bwana anashuka kwa moto, Bwana anashuka kwa moto, Bwana anashuka juu yake. Moto unashuka kutoka mbinguni, moto unashuka kutoka mbinguni, unawateketeza, unawateketeza, wanateketea kwa moto, wanateketea kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote wapingao huduma mahali hapa, katika jina la Yesu, wapinganao na huduma za Mungu ndani yako, Bwana anawateketeza kwa moto, Bwana anawateketeza kwa moto. Moto unawaka, moto unawaka ndani yao, moto unawaka ndani yao, moto unawaka ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hiyo huduma inageuzwa kuwa moto, na hiyo huduma inageuzwa kuwa moto. Wanateketea, mizimu inateketea, waganga wanateketea katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza unateketezwa kwa moto, unateketezwa kwa moto, unateketezwa kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo roho zote zinateketezwa kwa moto, zinateketezwa kwa moto. Bwana anawateketeza, Bwana anawateketeza, Bwana anawateketeza, Bwana anawateketeza katika jina la Yesu. Hakuna atakayesalia siku ya leo, hakuna atakayesalia juu ya huo moto wa Bwana, maana unalamba kila kitu, unamaliza kila kitu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanateketezwa wote kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma neno la Mungu linasema Samsoni alikamata mbweha 300. Mbweha wako ni nini wewe kwenye maisha yako? Mbweha wako ni akina nani kwenye maisha yako? Je, ni mateso, ni kudidimizwa, ni kukataliwa? Mbweha wako ni nani ambao amekuwa kwa kinyume na maisha yako? Yamkini ulikwenda mahali ukatoa sadaka, na ile sadaka ambayo uliitoa ndio ambayo umekuwa ni mbweha wanakuangamiza kwenye maisha yako, na ile sadaka imesimama inakutazama kwenye maisha yako. Au ni mbweha, amina, au ni mbweha ambao adui anawatumia katika kukurudisha nyuma wewe, adui ambao anawatumia kukupinga wewe ili usipige hatua, ili usisonge mbele. Katika jina la Yesu Kristo, kamata au mbweha, au mbweha wote mahali popote walipo, mahali popote alipo, kwa majina yao unayajua au hauyajui, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kamata kila aina ya mbweha kwa majina yao, kwa majina yao, mahali popote walipo, mahali popote walipo, wamekuwa kikwazo cha hatima, wamekuwa kikwazo cha hatima yako, wamekuwa kikwazo, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kamata mbweha wa mashariki, kamata mbweha wa magharibi, kamata mbweha wa kaskazini, kamata mbweha wa kusini, kamata katika jina la Yesu, kamata katika jina la Yesu, kamata katika jina la Yesu Kristo. Kamata hao mbweha, kamata hao mbweha, kamata hao mbweha, kamata hao mbweha. Tunaona Samsoni aliweka vienge vya moto nyuma yao, nasi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Bwana, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto wa Bwana, katika jina la Yesu tunawateketeza mbweha, tunawateketeza mbweha, tunawateketeza mbweha. Haijalishi majina yao, haijalishi majina yao, haijalishi vyao vyao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, teketeza kila aina ya mbweha kwenye maisha yako. Teketeza, teketeza, teketeza kwa majina yao, teketeza, teketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walioko mashariki, walioko magharibi, walioko kaskazini, walioko kusini, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto wa Bwana, moto ulao wa Bwana, moto ulao wa Bwana, moto ulao wa Bwana, moto ulao wa Bwana, ukashughulike nao, ukashughulike nao, ukashughulike nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walioko baharini, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye vilindi vya bahari, peleka moto, peleka moto, moto wa Bwana ukateketeze, moto wa Bwana ukawateketeze, moto wa Bwana ukawateketeze au mbweha. Peleka moto wa Bwana, peleka moto wa Bwana na malkia wao na wakuu wao, wateketeze kwa moto, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hizo roho za wapingao, hizo roho za wapingao, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto wa Bwana, peleka moto wa Bwana kwenye madhabahu za mizimu, peleka moto, peleka moto kwa wahenga, peleka moto katika jina la Yesu, peleka moto kwenye vilinga vyao, peleka moto, peleka moto, ukateketeze au mbweha, ukateketeze kwa moto, ukateketeze kwa moto. Wafilisti walivyosikia kwamba ngano zao zimeteketea, wao walikuja kwa hasira kwa Samsoni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasi tunateketeza ili habari yao ifike kwao, wachanganyikiwe nazo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Tunateketeza, tunateketeza, tunateketeza wa mashariki, tunateketeza wa magharibi, tunateketeza wa kaskazini, tunateketeza wa kusini, tunateketeza majini mahaba, tunateketeza chuma ulete, tunateketeza roho za kukataliwa, tunateketeza za kufedheheshwa, tunateketeza za kurudishwa nyuma, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto. Usiwahurumie, usiwahurumie. Kazi yao ni kuharibu maisha yako, kazi yao ni kuharibu hatima yako. Usiwahurumie mtu wa Mungu. Teketeza, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto. Wateketee na vilinga vyao, wateketee na madhabahu zao, wateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto ulao, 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 kwa moto ulao. Teketeza, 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 teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi roho za wapingao, tumewagundua, tumewagundua, tumewagundua. Leo ni siku yenu, tunawateketeza, tunawateketeza, tunawateketeza kama vile wale mbweha walivyokimbia kwenye mashamba kwa jina la Yesu, wakiwa na moto nyuma yao. Nasi kwa jina la Yesu Kristo tunawateketeza, tunawateketeza kwa huo moto, tunawateketeza kwa huo moto wa Bwana. Huo moto wa Bwana unawateketeza, unawateketeza, unateketeza kila aina ya Wafilisti ndani ya maisha yako. Teketeza kwa jina la Yesu, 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 teketeza kwa jina la Yesu. Wengine wako ndani yako, roho za wapingao zinatenda kazi ndani yako. Teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Za wapingao, teketeza kwenye hatima yako, teketeza, teketeza kwenye ustawi wako, teketeza hizo roho za wapingao, teketeza kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Teketeza mtu wa Mungu, usinyamaze. Teketeza, teketeza kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mbweha wote walioko angani tunawateketeza, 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 tunawateketeza. Walioko kwenye nyumba zetu tunawateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaotuvizia njiani tunawateketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Teketeza, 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 teketeza mbweha, teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza kwa moto, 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 teketeza kwa moto. Hata ile sadaka ambayo ulikwenda kuitoa kwenye madhabahu zao ikafanyika kuwa mbweha, iteketeze kwa huo moto wa Bwana, iteketee kwenye hiyo madhabahu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kumbukumbu lake lisiwepo. Teketeza kwa moto, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunalipua kwa moto, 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 kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Piga hao mbweha, piga hao mbweha kukurudisha nyuma, piga hao mbweha wanaokula msingi, piga kwa jina la Yesu Kristo. Teketeza, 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 teketeza kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Peleka moto wa Bwana, peleka moto wa Bwana, peleka moto wa Bwana. Peleka moto wa Bwana sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 24. Oh, peleka moto wa Bwana sura ya 4 na ule mstari wa 24. Peleka moto, peleka moto, moto wa Bwana, moto ulao, moto ulao, moto ulao, ukale vyote vinavyofedhehesha, vinavyofedhehesha biashara, vinavyofedhehesha hatima yako, vinavyofedhehesha uchumi wako. Peleka moto wa Bwana ukale, usiwahurumie hao wewe, usiwahurumie. Peleka moto wa Bwana ukasambaratishe, ukasambaratishe, ukasambaratishe kama zile ngano za Wafilisti zilivyosambaratishwa, zilivyosambaratishwa na ule moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, riposete yatarabosai ripopoposi yandarebosika rikerebobo yandariabosa ripatasaka ripotesaiko rindarebobosa. Oh, ripotasaka. Peleka moto, peleka moto wa Bwana, moto wa Bwana uko kazini, uko kazini kwa ajili yako, uko kazini kwa ajili yako. Unasubiri utamke neno, unasubiri useme neno, unakusubiri wewe. Tamka neno, tamka neno. Moto wa Bwana uko mahali hapa, unakusubiri. Ripatasa riterebosa riboboshantarebo rikondandarabosi rinterebobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawateketeza, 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 tunawateketeza roho za wapingao, tunateketeza, tunaziteketeza, tunatuteketeza na roho zote zinazotuzuia tunaziteketeza kwa moto, tunateketeza kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu. Mnateketea, mnateketea, mnateketea. Waharibu hatima, nyinyi ni waharibu hatima, waharibu afya zetu, waharibu maisha yetu. Leo mnateketea kwa moto, leo mnateketea kwa moto, leo mnateketea kwa moto, leo mnateketea kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea, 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 teketea kwa watoto wetu, teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu Kristo. Mnateketea, mnaangamizwa, mnateketea, mnaangamizwa. Omba mtu wa Mungu, usinyamaze, usinyamaze, omba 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 usinyamaze, usinyamaze. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Oh, ripasakarabosi, riposekerebosi. Oh, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Zipo kwa ajili yako, zipo kwa ajili yako, zipo kwa ajili yako. Omba usinyamaze, usinyamaze. Omba, omba. Yatarabosi, riketetese, oriaposasa, rikerebosha, yandarabosi, rikandarabo, ripatasa, oriatarabosika, oripatasaka, rikerebosha, yandaraboko, rinderebobo, yatasaiko, rimasaka, yantarabo, ripotosaika. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Safiri mpaka kijijini kwenu, safiri kote, safiri, safiri kwenye ulimwengu wa roho, fika mpaka kijijini, piga hizo roho za wapingao, piga hao mbweha wote, usiwahurumie, usiwahurumie, maana wao hawajawahi kukuhurumia, hawajawahi kukuhurumia. Usiwahurumie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto umeshuka, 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 moto umeshuka. Oh, yatasaka ribo shantarebo ribo saka yandarebosika yeteseke ribo shantarebosika yandaraboku ripatasaiko ribobosa rikarebo rindarebosi yeterebosaika ribo shantarebo rikarebo rindarabobo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Peleka huo moto, peleka huo moto ulao, moto ulao wa Bwana ni moto wenye nguvu, usiobakiza chochote, usiobakiza chochote. Peleka huo moto. Ulilamba ile sadaka, oh, ililamba yote, hakikubaki kitu. Peleka huo moto, peleka, peleka huo moto katika jina la Yesu. Peleka huo moto wa Bwana, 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 maana uko mahali hapa sasa, uko mahali hapa sasa, uko mahali hapa sasa, uko mahali hapa sasa. Oh, uko mahali hapa. Moto wa Bwana uko mahali hapa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Omba, Mungu anakuhudumia. Omba, Mungu anakuhudumia. Wapingao wamekupinga kwa muda mrefu, wakuzuiao wamekuzuia kwa muda mrefu. Oh, yamkini usingekuwa hapo ulipo sasa kwa sababu yao, ni kwa sababu yao, ni kwa sababu yao. Usiwahurumie, usiwahurumie tena, ni kwa sababu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ritasai ripo shantarabo rikarabo sai yandarabosika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto unawateketeza, moto unawaangamiza, unaangamiza umbweha, unaangamizwa kwa moto, wanaangamia kwa moto, haijalishi wako wangapi, hata kama ni maelfu kwa maelfu, wanaangamia kwa moto. Oh, wanaipata habari yao, wanaipata habari yao, wanaipata habari yao sasa, wanaipata habari yao, wanaipata habari yao, wanaipata habari yao sasa. Ripatasa rikorabo shanta ribo sekerebo yanda Bosika, oh ya tarabosa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, piga hizo roho wakuviziao wote, piga wewe, piga kwa jina la Yesu, piga kwa huo moto, piga hizo roho za waviziao, piga kwa jina la Yesu, piga hizo roho, piga hizo roho zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamekufanya kuwa duni eti, piga kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Bwana, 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 washughulikie kwa moto, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, peleka jina la Yesu, peleka moto wa Bwana, ule moto ulao unaolamba usiobakiza chochote. Peleka huo moto, peleka huo moto, usichoke mtu wa Mungu. Wao hawachoki kwa ajili yako. Wakishindwa leo, kesho wanakusubiria. Wakishindwa kesho, kesho kutwa wanajipanga upya. Usichoke kwa ajili yao. Pambana mtu wa Mungu, usichoke kuomba. Wao hawachoki usiku wala mchana, muda wote wanakutafuta tu mpaka wakupate. Na wao usichoke kuwatandika. Tandika vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Piga hao mbweha, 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 piga hao mbweha katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Hata wale mbweha ambao huwa wanakusubiri njiani ukiwa unaelekea nyumbani, walioko njia panda piga, walioko kwenye miti piga, kwenye miembe piga, kwenye mibuyu piga. Oh, piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga kwa moto, piga hao mbweha kwa moto, piga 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 kwa moto. Wanaokusubiri kwenye vyombo vya usafiri, piga kwa moto, piga kwa moto, piga hao mbweha, piga kwa moto katika jina la Yesu. Piga, usiwahurumie, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la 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 Yesu Kristo. Piga hao mbweha, piga kwa jina la Yesu, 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 piga kwa moto ulao, piga kwa moto ulao, piga kwa moto. Moto ni silaha aliyoitumia Samsoni. Oh, akateketeza mbweha 300 na ngano zao. Piga na wewe kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Weka makofi kwa Yesu. Praise, karibu. Weka makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu.
Amen.
Makofi hayatoshi kwa Bwana. Weka makofi ya nguvu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu aliyepiga mbweha akawaangusha kwa moto ulao, kwa jina lake, kwa uweza na nguvu.
Amen.
Yes.
Jina la Yesu ni ngome imara, wale wote waliolikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wale wote waliolikimbilia wakawa salama. Hilo jina la Yesu ni ngome imara, wale wote waliolikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wale wote waliolikimbilia wakawa salama. Hilo jina
Jina la Yesu ni ngome imara, wale wote wamekimbilia wakawa salama.
Yesu ngome imara, wale wote walikimbilia wakawa salama. Oh, hilo jina.
Jina la Yesu ni ngome imara, Wale wote wamekimbilia wakawa salama.
Yeah. Yes. Oh, hilo jina, jina, hey.
Jina la Yesu ni ngome imara. Wale wote wamekimbilia wakawa salama.
Oh, hilo jina, hilo jina, hao wote
Jina la Yesu ni ngome imara. Wale wote wamekimbilia wakawa salama.
jina la Yesu ni ngome imara, wale wote walikimbilia wakawa salama. Hilo jina, jina la Yesu, wote.
Jina la Yesu ni ngome imara. Wale wote wamekimbilia wakawa salama.
Oh, hilo jina Yesu, hey.
Jina la Yesu ni ngome imara. Wote waliokimbilia wakawa salama.
Hey. Oh, hilo jina, jina la Yesu,
Jina la Yesu ni ngome imara. Wote waliolikimbilia wakawa salama.
wote. Hilo jina, jina la Yesu, wote.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Hilo jina, jina la Yesu, wote. Hilo jina, jina la Yesu, wote. Hilo jina, jina la Yesu, wote.
Waliolikimbilia wakawa salama.
Hilo jina, jina la Yesu, wote.
Jina la Yesu imara. Wote waliolikimbilia wakawa salama.
Hilo jina, jina la Yesu, hao wote.
Jina la Yesu ni ngome imara. Wote waliolikimbilia wakawa salama.
Hey, hey. Hilo jina, jina la Yesu, hao wote, hey, wakawa salama.
Jina la Yesu ni ngome imara. Wote waliolikimbilia wakawa salama.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi tunaendelea na maombi yetu. Maombi yetu yanayofuata inasema Bwana atuzunguke kwa ukuta wa moto. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya wote wawapingao. Bwana amewashughulikia kwa moto wale ambao wamekuwa vikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu zisitende kazi kwa moto ndani yako na katika maisha yako. Tumekwenda kupiga roho za wapingao ambao wamekuwa kikwazo cha kukuzuia na kuzuia nguvu za Mungu kama moto kutenda kazi katika maisha yetu. Na sasa tunakwenda kumwambia Bwana atuzunguke kwa ukuta wa moto. Azunguke mambo yetu, azunguke kazi zetu, azunguke hatima zetu, azunguke uchumi wetu, azunguke biashara zetu, azunguke ndoa zetu, azunguke watu na kadhalika, na mambo mengi kabisa ambayo Bwana anakwenda kuyafanya jioni ya leo. Nakwenda kusoma ile Zekaria 2 na ule mstari wa 5. Zekaria sura ya 2, aliyepata anaweza akanisaidia kusoma. Zekaria 2 na ule mstari wa 5. Zekaria 2:5. Aliyepata, Mungu nisaidie kusoma.
Amina. Nitasoma neno la Bwana linasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Amen.
Amen. Bwana atakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote. Neno la Mungu lipo tayari, linakusubiri wewe. Maana Mungu anasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa Mungu anasubiri wewe useme ili afanyike ukuta wa moto kukuzunguka kwenye maisha yako. Amina. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ukisema Mungu anafanya. Anasubiri utamke ili akusaidie, ili azunguke ukuta wa moto, awe ukuta wa moto Kwenye maisha yako, kwenye hatima yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye hatima yako na kadhalika, kwenye masomo ya watoto, kama mwenyewe unasoma, Mungu anasubiri tu useme ili Bwana awe ukuta wa moto. Bwana atuzunguke kwa ukuta wa moto, ili wale watuviziao tumesha wapinga, tumesha wapiga, wasitukamate tena wala wasituone tena. Hata wakitafuta kwa kutupapasa papasa hawatatuona tena, kwa sababu ukuta wa moto wa Bwana umetuzingira. Amina. Yes. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwamba Bwana tuzunguke kwa ukuta wa moto. Pita kwenye maisha yako kila mahali, mwachie Bwana azunguke, mkabidhi Bwana kile ambacho unaona hiki Bwana kinahitaji mkono wa Mungu. Hakuna kitu ambacho hakihitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi ambao tunamtumainia Bwana hatuna nguvu nyingine ambayo tunaitumainia. Bwana pekee ndio kimbilio letu na ulinzi wetu na tumaini letu. Kwa hiyo katika kila eneo la maisha yako achilia ukuta wa moto wa Bwana na utukufu wa Bwana ukufunike, ukuzingire, uweze kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Tusimame.
Yote yawezekana kwa imani, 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 wezekana kwa imani, yote yawezekana kwa yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Ekana kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Amina. Basi tutaenda kumwomba Mungu, maana ametuahidi kwamba atatuzingira pande zote kwa moto, atatuzingira kila upande. Tunaenda kumwomba Mungu atimize ahadi yake, atimize neno lake kama alivyotuahidi kwamba atatuzingira kila upande. Basi Mungu akatuzingire siku ya leo kila upande kwa moto, akazingire familia zetu, akazingire kazi zetu, akazingire ndoa zetu, uchumi wetu, mashamba yetu, biashara zetu, kila kitu tulichonacho Bwana akakizingire kwa moto. Wakati shetani alivyokuwa anataka kumjaribu Ayubu, aligundua kwamba Ayubu amezingirwa na moto, amezingirwa na Mungu, na ndio maana ilikuwa ni ngumu sana yeye kumjaribu, na akagundua kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Leo tunaenda kumwomba Mungu kama alivyomzingira Ayubu, na sisi leo akazingire kila kitu chetu. Adui atakapotoka mashariki anakutana na moto, akitoka magharibi anakutana na moto, akitoka kaskazini anaona moto, akitazama familia zetu anaona moto, akitazama biashara ni moto, akitazama ndoa zetu anaona moto, akitazama kanisa letu anaona moto, akiwatazama wachungaji wetu anakutana na moto. Leo tunaenda kumwomba Mungu atuzingire kwa moto, azingire uzao wetu, azingire nyumba zetu, familia zetu, kila kitu chetu tunakizingira kwa moto, kila upande moto, kila upande moto, kila upande moto, kila upande moto. Yani ni kitendo cha kutamka tu, unatamka ulinzi. Bwana amekwisha kutuahidi, tunamwambia Mungu ukatulinde, ukatuzingire, ukatulinde, ukatuzingire. Yani unapopiga hatua zako, hatua zako zinalindwa kwa moto. Bwana anakubeba kwa ulinzi. Bwana anabeba kila kitu chako kwa ulinzi wa moto, kwa ulinzi wa moto. Adui atapata nafasi ndani yako, adui atapata nafasi ndani yetu, kwa sababu tumezingirwa na moto, tumezingirwa na moto. Alafu ukitazama huo moto, sio moto wa kawaida, sio moto wa kawaida. Hakuna kinachoweza kupingana na huo moto, hata ikiwa ni
Mizimu kwa jina la Yesu. Huo moto unateketeza, yani ni moto ulao, moto unaolamba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu tukaombe huo ulinzi, tukaombe huo ulinzi. Bwana kama alivyotuahidi kutulinda pande zote, ameahidi atatulinda mashariki, atatulinda magharibi, atatulinda kaskazini, atatulinda kusini, atatulinda tutokapo, atatulinda tuingiapo, hata tutakapoanguka. Bwana yuko pamoja na sisi, anatuletea walinzi, anatuletea walinzi hata katikati ya majaribu, hata katikati ya kilio, hata katikati ya kushindwa. Bwana anatuzingira. Adui atapata nafasi ndani yetu, adui ana nafasi ndani yetu katika jina la Yesu. Huo ulinzi wa Bwana, huo ulinzi wa Bwana, huo ulinzi wa Bwana ukashuke sasa. Huo ulinzi ushuke, huo ulinzi ushuke, huo ulinzi ushuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ulinzi ushuke, huo ulinzi wa Bwana uanze kuzingira, uanze kuzingira vitu vyetu, mali zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zingira biashara yako kwa ulinzi wa moto. Mwambie Bwana azingire hiyo biashara ulionayo, hiyo biashara ulionayo. Adui atakapojinua kwenye biashara yako anakutana na moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunazingira biashara zetu, tunazingira biashara zetu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Chuma ulete haina nafasi tena katika jina la Yesu. Wale waviziao biashara zetu kwa jina la Yesu hawana nafasi tena. Ulinzi wa moto unapita, ulinzi wa moto unapita kuzunguka kuta za biashara yako, kuzunguka kuta za biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana unapita, ulinzi wa Bwana unapita, ulinzi wa Bwana unapita. Ametuahidi atatulinda pande zote, tuwe mbali tuwe karibu. Ulinzi wa Bwana upo ndani yetu katika jina la Yesu. Bwana azingire biashara yako, Bwana azingire biashara yako, Bwana azingire biashara yako kwa ulinzi wa moto, kwa ulinzi wa moto, kwa ulinzi wa moto, kwa ulinzi wa moto. Tena wa ulinzi wa moto ukawateketeze wale walinzi wote wa kipepo, wale walinzi wote wa kipepo waliowekwa kulinda biashara yako kwa huo moto, kwa huo moto, kwa huo moto, kwa huo moto uliyezingira biashara yako. Hao walinzi wanateketea, hao walinzi wanateketea, hao walinzi wa ufalme wa giza waliowekwa kulinda biashara yako kwa huo moto wanateketea, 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 wanateketea katika jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana unazingira, ulinzi wa Bwana unachukua nafasi, ulinzi wa Bwana unachukua nafasi, ulinzi wa Bwana unazingira biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana unapita kwenye nyumba yako, ulinzi wa Bwana unapita kwenye nyumba yako, inalinda nyumba yako, inalinda nyumba yako, inalinda nyumba yako, inalinda nyumba yako, ardhi unayoishi katika jina la Yesu. Tunazingira pale unapoishi, pale unapoishi kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa moto, na kwa moto, na kwa moto, na kwa moto, na kwa moto. Ulinzi wa Bwana unapita mahali hapo, ulinzi wa Bwana unapita mahali hapo, unateka nyara kila ulinzi wa giza, kila ulinzi wa giza, kila ulinzi wa giza unatekwa nyara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Bwana unashuka nyumbani kwako, unashuka nyumbani kwako. Wakitazama nyumba yako wanaona moto, wakitazama nyumba yako wanaona moto, hawaoni tena ile nyumba, hawaoni tena, hawaoni tena. Wale wachawi waliozoea kuja kwenye nyumba yako hawataona nyumba tena, wataona moto, wataona moto, wataona moto, wataona moto, wataona moto. Wale waliokuwa wanapita kwenye kuta hawatapita, moto unageuka, kuta zote zinageuka kuwa moto, kuta zote, kuta zote, kuta zote. Ulinzi wa Bwana unapenya, ulinzi wa Bwana unapita, ulinzi wa Bwana unapita, ukuta unageuka, unakuwa moto, unakuwa moto, unakuwa moto, unakuwa moto. Wale wachawi waliokuwa wanapita kwenye kuta hawatapita.
Tena, hawatapita tena. Ukuta umegeuka kuwa moto, anga limegeuka, anga limegeuka. Ulinzi wa Bwana unashuka, ulinzi wa Bwana unashuka, unakamata anga, unakamata ardhi, unakamata kila kitu kilichoko mahali hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unateketeza kila falme za giza. Bwana anachukua nafasi, Bwana anachukua nafasi, Bwana anachukua nafasi, analinda nyumba yako, analinda nyumba yako, analinda nyumba yako, analinda nyumba yako. Ile hofu inaondoka, ile hofu inaondoka, wale wachawi wanaondoka kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Bwana ameshuka mwenyewe, Bwana ameshuka ndani yako, Bwana ameshuka kwenye nyumba yako, Bwana ameshuka kama mlinzi, analinda nyumba yako kwa moto, analinda nyumba yako kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anazingira ndoa yako, Bwana anazingira ndoa yako kwa moto, Bwana anazingira ndoa yako kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kile kilio hakuna tena, kwa sababu Bwana ameshuka kwa moto, anazingira ndoa yako, anazingira ndoa yako, anazingira ndoa yako, anazingira ndoa yako katika jina la Yesu. Yale majini maaba, yale majini maaba yaliyokuwa yanatesa ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wanaachia ndoa yako. Bwana anazingira hiyo ndoa, Bwana anazingira hiyo ndoa, Bwana anazingira hiyo ndoa, Bwana anazingira hiyo ndoa, anazingira kwa moto, analeta amani, analeta furaha, analeta upatanisho ndani ya ndoa yako, kwa sababu moto umeshuka, moto umeshuka mahali hapo, moto umeshuka mahali hapo. Hakuna kilio tena, hakuna kilio tena, kuna furaha, kuna amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anazingira, Bwana anazingira, Bwana anazingira, akiteketeza kila ufalme wa giza uliokuwa ukitesa ndoa yako. Bwana anaweka walinzi, anaweka malaika ndani ya ndoa yako, analinda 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 ndoa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana analinda huduma yako, Bwana analinda huduma yako, Bwana analinda huduma yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chochote kilichokusudiwa na adui, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana analinda huduma yako, ile huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Leo anaachilia ulinzi, anaachilia ulinzi, anaachilia ulinzi, akisema ndio, hakuna apingaye. Kwa jina la Yesu Kristo analinda huduma iliyoko ndani yako, analinda huduma iliyoko ndani yako katika jina la Yesu. Wale walinzi wa kipepo waliowekwa kuzima, waliowekwa kupoza huduma yako, kwa jina la Yesu leo wanateketezwa na Bwana anaweka ulinzi wake mwenyewe. Bwana anaweka ulinzi wake mwenyewe, Bwana anaweka ulinzi wake mwenyewe. Tazama Bwana anavyoizingira huduma ulionayo, tazama Bwana anavyoizingira kwa upendeleo wa ajabu. Anaizingira kwa moto, anaizingira kwa moto, anaachilia ukuta wa moto, ukuta wa moto. Kila atakayegusa hiyo huduma, kila atakayegusa, oh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wanateketea walioko mbali, wanateketea walioko karibu, hata wale wanaojaribu kutazama tu, wanatazama kwa rada zao. Bwana anapasua hizo rada, Bwana anapasua kwa moto, Bwana anapasua kwa moto, Bwana anapasua kwa moto kwa jina la Yesu. Kila anayejaribu, anayetaka kujaribu, anakutana na moto, anakutana na moto, wanateketezwa, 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 wanateketezwa. Bwana ameshuka mwenyewe, ameachilia ulinzi wa moto, ameachilia ulinzi wa moto, majeshi ya moto ndani yako, majeshi ya moto ndani yako, majeshi ya moto juu ya huduma ulionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hali ya kupoza imeondoka, hali ya kupoza imeondoka, hali ya kushindwa imeondoka, ile homa imeondoka, ule ukoma umeondoka kwa jina la Yesu. Maana Bwana ameuzingira kwa moto huduma ulionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anaendelea kuzingira, anazingira kanisa letu, anazingira kanisa letu, anazingira kwa moto, anazingira kwa moto, anazingira kwa moto. Bwana anazingira, Bwana anazingira, Bwana anazingira, Bwana anazingira, Bwana anazingira kwa moto. Anapita kuanzia getini, moto unawashwa, moto unawashwa, moto unawashwa, ukuta wa moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakayeweza kujaribu kupita kwenye hili kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Ule ufalme wa giza hautapenya katika jina la Yesu, kwa sababu ya moto ambao Mungu ameuzingira juu ya kanisa letu, juu ya kanisa letu. Bwana anaachilia ulinzi. Amesema atatuzingira pande zote, amesema atatuzingira pande zote. Mashariki yupo, magharibi yupo, kaskazini yupo, kwenye anga yupo, nchi kavu yupo, baharini yupo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ulinzi wa Bwana umeanza kutuzingira, umeanza kutuzingira, umeanza kutuzingira, umeanza kutuzingira. Ulinzi wa Bwana upo kazini, ulinzi wa Bwana uko kazini. Bwana analinda hatua zetu, Bwana analinda hatua zetu. Kila aliyekusudia mabaya juu yetu, waliochimba mashimo mbele yetu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana anatuzingira kwa moto. Bwana anazingira hatua zetu, Bwana anazingira nyayo zetu, Bwana anatuzingira, Bwana anatuzingira, Bwana anatuzingira. Mabaya yatatupata kwa sababu tuna ulinzi, kwa sababu tuna ulinzi, kwa sababu ulinzi wa Bwana umetuzingira pande zote, umetuzingira pande zote, umetuzingira pande zote. Hata wale wanaochukuaga nyayo za watu wakichukua ni moto, mpaka nyayo ni moto, mpaka nyayo ni moto. Ulinzi wa Bwana umetuzingira pande zote, umetuzingira pande zote. Nyota zetu zimegeuzwa kwa moto, zimezingirwa na moto, zimezingirwa na moto. Wale wanaotumia nyota za watu, kwa jina la Yesu, leo hizo nyota zimezingirwa kwa moto. Ulinzi wa moto, ulinzi wa moto, ulinzi wa moto. Hata wale waliochukua leo wanarejesha, leo wanarejesha, leo wanarejesha, leo wanarejesha. Kwa nini zimekuwa moto? Zimekuwa moto, zimekuwa moto, zimekuwa moto. Walioshikilia wanaungua, walioshikilia wanaungua, wanaotumia kwenye biashara zao, kwa jina la Yesu zimekuwa moto, zimekuwa moto, zimekuwa moto. Bwana amezizingira kwa moto, Bwana amezizingira kwa moto. Ulinzi wa Mungu kila mahali, ulinzi wa Mungu kila mahali, ulinzi wa Mungu kila mahali. Na ulinzi wa Mungu unashuka kwa wachungaji wetu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anawazingira, Bwana anawazingira kwa moto, Bwana anawazingira kwa ukuta wa moto, Bwana anawazingira kwa ukuta wa moto. Ni ukuta wa moto, ni ukuta wa moto. Hakuna atakayeweza kujaribu kugusa wa ukuta, maana Bwana ameutengeneza kwa moto, ameutengeneza kwa moto. Bwana anawazingira kwa moto, anazingira familia zao, anazingira uchumi wao, anazingira huduma yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama alivyomzingira Ayubu, ndivyo anavyoenda kuwazingira sasa, ndivyo alivyowazingira mchungaji Abigaili pamoja na mchungaji Peter, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana umeshuka ndani yao, ulinzi wa Bwana umeshuka ndani yao, ulinzi wa Bwana umeshuka ndani yao. Bwana atalinda hatua zao, Bwana atawalinda watokapo, Bwana atawalinda waingiapo, Bwana atatimiza neno lake juu yao, maana ni ahadi. Amesema atatulinda, atatuzingira kila upande, atatulinda, atatuzingira kila upande, atatulinda, atatuzingira kila upande dhidi ya maadui zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana atakuwa pamoja na sisi hata tunapolala. Ulinzi wa Bwana upo ndani yetu, ulinzi wa Bwana upo ndani yetu, ulinzi wa Bwana upo ndani yetu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, usinyamaze. Neno la Mungu linasema kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, Ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Endelea kuomba, usinyamaze katika jina la Yesu Kristo. Huo ukuta wa moto wa Bwana uzingile hatima yako, uzingile malango yako ya fedha, malango ya afya, malango ya ustawi, malango ya uchumi. Oh, yatasakariabo rinderebobosa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tena Mungu anasema nitakuwa ukuta wa moto, na huo utukufu ndani yake, na huo utukufu utakuwa ndani yake, na huo utukufu utakuwa ndani yake, na huo utukufu wa Bwana utakuwa ndani yake. Ita huo utukufu wa Bwana, ita huo utukufu ambao Mungu anakuzingira kwa ukuta wa moto, au utukufu wa Bwana unakuwa uko ndani ya huo ukuta wa moto. Oh, haleluya. Ripo shantarabosika yandarabosa ripo posaikarabo yakarabosika ripo santarabo rimo satarabo yandarabosaika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ita ukuta wa moto uzingile hatima yako, ita ukuta wa moto uzingile njia zako, ita ukuta wa moto uzingile uchumi wako, ita ukuta wa moto uzingile watoto wako, ita ukuta wa moto ukuzingile, ukuzingile na utukufu wa Bwana, na huo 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 utukufu wa Bwana upo kwa ajili yako. Unasubiri useme, unasubiri useme, unasubiri useme, unasubiri useme, unasubiri utamke, unasubiri uhitaji, useme na utaka na mimi, useme na utaka huo utukufu wa Bwana, na utaka huo utukufu wa Bwana, na utaka huo utukufu wa Bwana, huo utaka huo utukufu wa Bwana, uwe ndani ya ukuta wa moto, uwe ndani ya ukuta wa moto, uwe ndani ya ukuta wa moto, uwe ndani ya ukuta wa moto. Ite santarabo ripo santarabo. Ameahidi kukuzingira, ameahidi kukuzingira, ameahidi kukuzingira. Hiyo ni ahadi yake, hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana. Ameisema kwenye neno lake, ameisema kwenye neno lake, ameisema kwenye neno lake. Ichukue iwe ya kwako, itamke iwe ya kwako, ichukue iwe ya kwako, itamke iwe ya kwako. Usiache kupita, usiache ikakupita, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Usiache hiyo ahadi ya Bwana, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako. Anapokuzingira na utukufu wake, adui hana nafasi, hawezi kukuvizia, hawezi kukukamata, hawezi kukuona. Wao hawezi kukuona hata kwa antena zao, hawezi kukuona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotuzunguka, anavyotuzunguka, anavyotuzunguka pande zote, pande zote, anatuzunguka, anatuzunguka, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Bwana anatuzunguka, Bwana anatuzunguka, Bwana anatuzunguka. Ita huo ukuta wa moto, ita huo ukuta wa moto wa Bwana ushuke ndani yako, ushuke ndani yako, ushuke ndani yako, ushuke ndani yako. Huo utukufu wa Bwana uje ndani yako, uje kwenye huduma yako, uje kwenye hatima yako, uje kwenye ndoa yako, uje kwa watoto wako, uje ndani ya nyumba yako, uje kwenye kazi yako. Oh, yatasaka. Ita huo utukufu wa Bwana, ita huo utukufu wa Bwana, ita huo utukufu wa Bwana. Unakusubiri wewe, unakusubiri wewe, unakusubiri wewe, unakusubiri wewe, unakusubiri wewe. Maana Bwana anasema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza, ili nipate kulitimiza. Atatimizaje usiposema? Atatimizaje usipodai? Atatimizaje usipoomba? Omba ili Bwana afanye, omba ili Bwana afanye, omba ili Bwana afanye. Akawe utukufu, akawe utukufu, akawe utukufu, ili ung'are zaidi, ili ustawi zaidi, ili uongezeke zaidi, ili upige hatua zaidi, ili wale wakupingao wabaki wanashangaa. Maana ukuta wa moto wa Bwana umekuzingira na utukufu wa Bwana uko ndani yake, uko ndani yake, uko ndani yake, uko ndani yake, kwa ajili ya kufanya wepesi, kwa ajili ya kufanya wepesi wa hatua zako, kwa ajili ya kufanya wepesi wa hatima yako, kwa ajili ya kufanya wepesi kwenye shughuli zako, kwa ajili ya kufanya wepesi. Oh, yatasika ripo shantarebo rikantarabosa rikenderebo ripa santarebo ripa pasaka ikenderebosa yantarebosika. Utukufu wa Bwana upo, Utukufu wa Bwana, ita utukufu wa Bwana. Oh, ukae ndani yake. Oh, ukae ndani ya ukuta wa moto, maana ukuta wa moto wa Bwana ukikuzingira, ukikuzingira na utukufu wake ukiwa pamoja nao, hakuna wa kukuzuia, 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 hakuna wa kukuzuia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaitia utukufu wako Bwana, tunaitia wa ukuta wa moto. Oh, ukuta wa moto uje, oh, ukuta wa moto uje, oh, ukuta wa moto uzingile malango ya fedha. Ita ukuta wa moto uzingile malango yako ya fedha. Ita ukuta wa moto uzingile, uzingile, uzingile hayo malango, uzingile malango, uzingile hayo malango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uzingile malango ya ustawi wako katika jina la Yesu. Uzingile malango ya elimu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ukuta wa moto wa Bwana, maana ni ahadi yetu, hii ni ahadi yetu Bwana, katika neno lako katika Zekaria 2:5 wewe umesema unatuzingira kwa ukuta wa moto, na huo utukufu, na huo utukufu uko ndani yake, na huo utukufu wa Bwana, na huo utukufu, utukufu umejaa nguvu za Bwana, umejaa uwepo wa Bwana. Oh, utukufu umejaa kibali chako. Oh, utukufu wa Bwana umejaa kibali chako cha kukupeleka mbele, cha kukusogeza mbele. Ita huo utukufu wa Bwana, ita huo utukufu wa Bwana, ita huo utukufu wa Bwana, uje ufanye wepesi, uje ufanye wepesi, uje ufanye wepesi, uje ufanye wepesi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana, tunaita utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako. Oh, utukufu wako Bwana, utukufu wako uje, utukufu wako ukae ndani ya ukuta wa moto uliotuahidia watoto wako, uliotuahidia watumishi wako, uliotuahidia Bwana, uliotuahidia Bwana. Utukufu wa moto, utukufu wako e Bwana ukatuzingire, ukuta wa moto, ukuta wa moto ukatuzingire, ukuta wa moto ukazingire hatima zetu, ukazingire hatima ya kila mmoja mmoja, ukazingire hatima ya kila mwanakizi aliyoko mahali hapa na ambaye hayuko mahali hapa. Bwana, aitie utukufu wako umfuate mahali kokote alipo, ukamzingire Bwana, na wa ukuta wa moto uwe juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Peleka ukuta wa moto kwenye malango ya kanisa la Kizi yaliyoko mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Peleka huo ukuta, peleka huo ukuta wa moto. Bwana kazingile malango, Bwana kazingile malango, Bwana kazingile malango, Bwana kazingile malango. Peleka huo ukuta wa moto, peleka huo ukuta wa moto kwenye malango yetu ya kanisa. Peleka ukuta wa moto, peleka ukuta wa moto. Bwana kazingile, Bwana kazingile, Bwana kazingile, Bwana kazingile katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malango ya mashariki, malango ya magharibi, malango ya kaskazini, malango ya kusini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, yakawa na ukuta wa moto na utukufu wa Bwana ukae ndani yake, na utukufu wa Bwana ukae ndani yake, na utukufu wa Bwana ukae ndani yake, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana achilie nguvu zake, Bwana achilie nguvu zake, Bwana achilie nguvu zake, Bwana achilie nguvu zake, Bwana achilie utukufu wake, Bwana achilie huo utukufu wake, Bwana achilie huo utukufu wake, Bwana achilie huo utukufu wake. Oh, ukuta wa moto ukuzingile, ukuzingile pande zote, ukuzingile unapotoka na kuingia, ukuzingile. Oh, kwa kokote utakapokuwa, huo ukuta wa moto wa Bwana ukuzingile, ukuzingile, na utukufu wa Bwana uwe ndani yake, ukupe kibali, ukupe kibali, ukupe kibali, ukupe kibali, ukupe kibali, na huo utukufu wa Bwana ukupe kibali katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ika santa yepo saka ribo shantarabo rimo saika yandarebosa rikarebo yandarebosika oria pasakarebosika. Unapozingirwa adui hakupati, hata akikuvizia hakupati, hata kwa silaha ya chuma hakupati, hata kwa Ya moto hakupati, hata kwa mshale hakupati, kwa kuwa ukuta wa Bwana umekuzingira. Kwa kuwa ukuta wa Bwana umekuzingira, hata akileta mashambulizi hakupati. Ukuta wa Bwana akikusudia kukuua hakupati, kwa kuwa ukuta wa Bwana umekuzingira, na utukufu wa Mungu uko ndani ya huo ukuta wa Bwana uliokuzingira. Oh riposaka, oh yandarabosika, rikarabosanta, oh riposanta rabosika, oh yandarabosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 oh katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Weka makofi mengi kwa Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Oh, makofi hayatoshi kwa Bwana. Weka makofi mengi kwa Yesu anayeachilia ukuta wa moto na utukufu wake ukuzingire pande zote, unapotembea, unapolala, unalala wakati mwingine hata ujui, mbu wanapita wanazingira, lakini ukuta wa Bwana unakuzingira, adui hakupati. Anatuficha Bwana, anatuficha Bwana, anatuficha Bwana, anatuficha Bwana. Bwana anatuficha, adui hapati nafasi, anatuficha. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako kama unaweza kusimama. Tafadhali sana usikae. Kama unaweza kusimama, simama kwa miguu yako. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kazi nzuri uliyofanya siku ya leo. Fungua kinywa chako. Shukuru Mungu kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako, maana amefanya matendo makuu na ya ajabu mahali hapa. Haikuwa rahisi, ni kwa mkono wa Bwana. Bwana ametutoa kwenye mikono ya wapingao. Bwana ametutoa kwenye mikono ya watuviziao. Bwana ametutoa kwenye mikono yao. Bwana amewaangusha, amewaangamiza kwa moto, amewateketeza wale mbweha wote ambao walikuwa kinyume na maisha yetu, walikuwa kinyume na hatima zetu, walikuwa kinyume na ustawi wetu, walikuwa kinyume na hatua zetu. Oh, Bwana amewateketeza kwa moto. Bwana amewateketeza kwa moto ulao. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru. Tuseme nini mbele zako Yesu? Oh, ripo satarabosika. Rimo shantarabosika. Ripa sakarabosika. Tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa umeshughulika na mtu jioni ya leo mahali hapa. Asante kwa kuwa umemtoa mtu sehemu mahali hapa Bwana. Oh, yakasatarabosa. Rinda rabosaika. Yakaporeaposika rabosika. Tunarudisha sifa na utukufu kwako. Tunarudisha sifa na heshima kwako Bwana. Tunarudisha sifa na utukufu mbele ya kiti chako cha enzi. Maana wewe ndio umefanya. Maana wewe ndio umetenda. Oh, wewe ndio umefanya kwa watoto wako. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa unatuwazia mema. Asante kwa ajili ya ukuta wa moto uliouachilia kwenye maisha yetu. Oh, asante kwa kuwa adui hatatupata. Watuviziao hawatatupata. Na mishale yao hawatatupata. Wakuturudisha nyuma hawatatupata. Oh, wanaosubiri tuangamie hawatatupata. Oh, yapasika rabosika. Yautarabosika raboshatarabosa. Oh, riposekerebo. Yeterebo santarabosika. Tunakushukuru kwa matendo yako Bwana. Oh, tuseme nini mbele zako Yesu? Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ah, unastahili. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili Mungu mwenye nguvu. Unastahili Mungu mwenye uweza. Unastahili Mungu mtakatifu. Unastahili wewe. Unastahili. Unastahili Bwana. Tunasema unastahili. Unastahili kupokea sifa. Unastahili kupokea utukufu. Heshima na adhama ni zako wewe. Ni zako wewe Bwana. Wewe ndio umefanya. Wewe ndio umetenda. Oh, tunakushukuru. Oh, pokea sifa hizi Bwana. Pokea shukrani kwa watoto wako wanakizi mahali hapa. Pokea shukrani ya kijana yule. Pokea shukrani ya kijana wa kike na wa kiume. Pokea shukrani ya baba yule na mama yule. Oh, pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu Bwana. Tunakushukuru. Tunasema asante.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu asante.
Asante Bwana.
Tuseme nini?
Hebu mtafakari Mungu kwa dakika mbili.
Yesu asante.
Tafakari wema wa Mungu na uaminifu wake kwako.
Tuseme nini sisi?
Utafakari pendo la Mungu.
Sema Yesu. Sisi tuseme nini?
Jiachilie ndani ya vilindi vya moyo wako. Ruhusu Roho Mtakatifu. Oh, tafakari Bwana.
Asante Yesu.
Tafakari Mungu.
Asante. Asante.
Oh, tafakari wema wa Mungu. Tafakari uaminifu wa Mungu kwako na kibali cha Mungu kwako na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Amefanya hili, amefanya lile. Amekuponya na hili, amekuponya na lile. Amekulinda na hili, amekulinda na lile. Amekuokoa na hili, amekuokoa na lile.
Hatuna la kusema.
Oh.
Zaidi ni wewe Yesu. Asante. Yesu asante. Baba asante Yesu.
Tuseme tena mbele zako Yesu.
Asante watoto wako. Tunasema tunasema asante.
Ah, unastahili. Unastahili.
Tunasema tumekuja kwako.
Unastahili Yesu.
Tunasema asante. Hatuna lingine sisi. Ila ni wewe tu. Yesu. Asante Yesu. Tuseme nini sisi? Tuseme nini sisi?
Unastahili Bwana.
Tuseme nini sisi? Baba tunasema asante.
Unastahili. Umefanya hili, umefanya lile.
Tunasema asante kwa kibali chako Baba, asante.
Umetuponya hili, umetuponya na lile. Umetuokoa na hili, umetuokoa na lile. Umetuvusha na hili, umetuvusha na lile. Umetusaidia hili, umetusaidia lile.
Asante.
Ah, unastahili.
Asante. Yesu asante.
Unastahili Yesu.
Yesu asante.
Unastahili.
Asante.
Yesu unastahili. Hatuna cha kusema mbele zako, tunasema unastahili wewe.
Baba asante. Asante. Asante.
Wewe ni mkuu sana.
Kwako.
Wewe ni mkuu sana Bwana. Wema wako hauelezeki kwetu. Uaminifu wako hauelezeki kwetu. Upendo wako hauelezeki kwetu. Fadhili zako hazielezeki kwetu. Oh, unastahili.
Asante.
Unastahili Bwana.
Asante. Asante Baba.
Unastahili Yesu.
Asante. Asante.
Unastahili Bwana.
Oh, unastahili.
Unastahili Bwana. Yesu unastahili. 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 Unastahili Bwana.
Yako Baba.
Pokea sifa na utukufu.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, unastahili peke yako.
Asante kwa kututoa kwenye mashimo.
Ni wewe peke yako Baba, ni wewe tu, ni wewe tu, msaada wako ni wewe. Sisi hatuna msaada mwingine kama ni wewe, tutaenda wapi sisi?
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Baba wa rehema, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe unajibu sala, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tutakuwa wapi sisi?
Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi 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 sana, mengi sana. Ni Mungu pekee anayewazunguka watu wake kwa ukuta. Ni yeye anayekuwa ukuta, ukuta.
Yeye anafanyika ukuta. Tunamtukuza huyu Mungu, tunamsifu huyu Mungu, tunamuinua huyu Mungu, tunamtukuza huyu Mungu ambaye anawaangamiza watesi, anawateketeza adui, shetani na jeshi lake la pepo wabaya, shetani na jeshi lake la kuzimu wameteketezwa kwa moto, wameteketezwa kwa moto, wameteketea, wameteketea waliokuwa wanazuia, waliokuwa wanapinga kwenye maisha yetu, waliokuwa wanapinga kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara, kwenye fedha, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye ndoa, kwenye masomo, kwenye taaluma, kila eneo walikokuwa wanapinga wamelambwa na moto ulao, wameteketezwa na moto unaoteketeza. Ni Yesu pekee, ni Yesu tu anayefanya mambo hayo. Haleluya! Basi unaweza ukaketi kwa moyo wa shukrani. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Na wewe unaendelea kutufuatilia kwa kushiriki maombi haya popote pale ulipo. Mungu yuko mahali hapo ulipo, na imani yako inakupatia vyote ambavyo unavihitaji kutoka kwa Bwana kupitia maombi haya na ibada hii ya siku ya leo. Kwa hiyo imani yako ni ya muhimu sana. Kama sisi tulioko hapa, imani yetu ilivyo ya muhimu ili tuweze kupokea, ndivyo na wewe uliye mbali imani yako inavyokuunganisha. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sadaka hizi, tunaomba uzitakase na tunaomba uzipokee. Tunatoa kwa imani ya kwamba yale tuliyokuomba umeyafanya na umefanya na zaidi ya vile tulivyoomba. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Leta sadaka yako kwa Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
Naomba usimame, simama.
Pokea sifa Bwana, Bwana pokea. Oh Bwana pokea, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, Bwana pokea.
Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana.
Oh Bwana pokea, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe.
Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa Bwana. Pigie Bwana makofi ya sifa. Pe Bwana tena makofi ya sifa. Pe Bwana tena makofi ya sifa. Tunashukuru Mungu. Ibada yetu ya maombezi, maombi imefikia mwisho siku ya leo, na yale aliyoyafanya Bwana ni makubwa. Ondoka kwa imani ya kwamba Bwana ametenda makuu na Bwana anayadhihirisha. Ukiri wetu, tunaamini katika jina la Yesu Kristo tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Ikawe kwetu sawa sana ukiri wetu na msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo. Sema ninaamini katika jina la Yesu Kristo nitapiga hatua, nitafika pale kwenye hatima yangu na shetani hawezi kunizuia, kwa sababu Bwana amekuwa ukuta wa moto. Bwana ni ukuta wa moto kunizingira na maisha yangu, na kila kitu changu kinazingirwa kwa ukuta wa moto ambaye ni Bwana, ambaye ni Bwana. Na wale waliokuwa wanazuia, waliokuwa wanapinga, wamelambwa, wameteketezwa kwa moto uteketezao, kwa moto ulao. Amen, amen. Pe Bwana makofi ya sifa. Basi ndivyo tunavyomaliza ibada yetu ya leo, na Mungu aendelee kukuonekania unakoenda katika jina la Yesu. Nasema Bwana aendelee kukuonekania. Bwana aendelee kukuonekania. Kwenye kazi Bwana akuonekanie. Kwenye biashara Bwana akuonekanie.
Kwenye ndoa yako Bwana akuonekanie. Kwenye watoto wako Bwana akuonekanie. Kwenye masomo Bwana akuonekanie. Kwenye taaluma Bwana akuonekanie. Kwenye huduma yako Bwana akuonekanie. Kwenye afya yako Bwana akakuonekanie. Kwa watoto wako Bwana akakuonekanie. Kwenye ndoa yako Bwana akuonekanie. Kwenye hatima yako Bwana akuonekanie. Kwenye hatua zako Bwana akuonekanie. Kwenye kesi iliyoko mbele yako Bwana akuonekanie. Kwenye ujauzito Bwana akuonekanie. Bwana akuonekanie. Bwana akuonekanie. Kwenye hiyo tenda unayotafuta Bwana akuonekanie. Kwenye hiyo tenda unayotafuta Bwana akuonekanie. Kwenye hiyo kazi unayotafuta Bwana akuonekanie. Bwana akuonekanie kwenye kazi, akuonekanie kwenye ajira. Bwana akuonekanie kwenye faida ya biashara yako. Bwana akuonekanie kwenye afya njema. Bwana akuonekanie kwenye uponyaji. Bwana akuonekanie kwenye uhuru na haki kutoka kwa Bwana. Bwana akuonekanie katika mema yote. Wanapopigana nawe Bwana akuonekanie. Wanapokupinga Bwana akuonekanie. Wanapoinuka kinyume nawe Bwana akuonekanie. Bwana akuonekanie. Ikiwa asubuhi Bwana akuonekanie. Ikiwa jioni Bwana akuonekanie. Ikiwa mchana Bwana akaonekane. Ukiwa umelala aonekane. Ukiwa umeamka aonekane. Kwa watoto wako aonekane. Walio mbali aonekane. Walio karibu aonekane. Bwana aonekane kwa wepesi. Bwana aonekane kwa haraka. Bwana aonekane kwa wakati. Bwana akaonekane sasa. Bwana akaonekane na majawabu yake. Bwana akakutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akuonekanie, akushangaze. Akushangaze. Bwana akushangaze. Bwana akushangaze kwa jinsi atakavyokufanyia wepesi. Bwana akushangaze kwa huo wepesi. Bwana akakushangaze kwa huo wepesi. Bwana akakushangaze kwa huo wepesi, kwa hayo mabadiliko makubwa yanayoenda kutokea, kwa hayo mabadiliko makubwa yanayoenda kutokea, kwa hiyo ishara na ajabu zinazoenda kukupata, kwa hiyo miujiza unayoenda kuipokea. Bwana akuonekanie. Bwana akuonekanie kwa amani. Bwana akuonekanie kwa furaha. Bwana akuonekanie kwa amani. Bwana akuonekanie kwa furaha. Bwana asikupungukie. Bwana asikupungukie. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Ukasaidiwe kutokea mbali, ukasaidiwe kutokea karibu, ukasaidiwe hata na adui zako, ukasaidiwe na hata wasiokutakia mema, ukasaidiwe kazini kwako, ukasaidiwe na wabosi wako, ukasaidiwe na walio chini yako, ukasaidiwe na mke wako, ukasaidiwe na mme wako, ukasaidiwe na watoto wako, ukasaidiwe na wajukuu zako, ukasaidiwe na marafiki waliokusahau wakumbuke wakusaidie. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Akusaidie kwenye biashara, akusaidie kwenye taaluma, akusaidie kwenye huduma, akusaidie kwenye imani, ukasaidiwe kuomba. Wakati wa kuomba Bwana mwenyewe akusaidie. Bwana akusaidie kwenye kuomba. Bwana akusaidie kwenye kuomba. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Ni wakati wa kusaidiwa na Bwana. Kwa kuwa ni wakati wa kusaidiwa, matendo makuu yataonekana. Utafanya mambo makubwa, utakamilisha miradi yako, utafikia malengo yako, utafikia malengo yako kwa wepesi, utafikia malengo yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpe Bwana utukufu, mpe Bwana heshima.